Hodi hodi, wenyewe samaki.
Inaonyesha kabisa mara ya mwisho ametua hapa, lakini hatumuoni. Sijui ameenda wapi na sijui amechukuliwa na mtu, na kama atakuwa amechukuliwa na mtu atakuwa ameenda kumlea kama mwanaye, la sivyo atakuwa amechukuliwa na wachawi wenzetu na wameenda kumnywa supu. Ananitia hasira.
Mkuu, huyu si kuku huyu, na anaonekana kanona. Yaani tukipika supu itakuwa tamu sana, na inaonekana kabisa kuna mtu mwenye tenga kapita kamwangusha. Tuna bahati sana siku ya leo, yaani tunafika tu tunajiokotea supu iliyonona.
Kelele! Kisado, hizo tamaa zako za kijinga zitakuponza. Tumemfata mtoto na sio kuku. Haya mambo mengine achana nayo. Kumbuka hapa ni ugenini, huku nako kuna wachawi. Sasa hatujui nguvu zao zikoje. Sasa unataka kumchukua huyu kuku, na je ikiwa ni mtego wetu? Wewe, tumefata kumtafuta mtoto na sio kuku. Hebu kwa sasa tuondoke.
Huyu si kuku huyu. Sasa atakuwa nani kamweka hapa? Au kuna mtu alipita na tenga kamdondosha? Ngoja nichukue. Itakuwa bahati yangu. Niende nikamfuge nyumbani.
Mdogo wangu, vipi tena na kuku? Umemtoa wapi huyu?
Huyu kuku nimemokota huko njiani.
Makubwa. Watu tumezoea kuokota hela njiani, kuokota vitu vidogo vidogo. Leo hii wewe umebahatika kumwokota kuku eh?
Kiumbe hai ambaye ana uwezo wa kukimbia. Mdogo wangu, au umemuiba huyu kuku?
Hapana, hata sijamuiba. Kipindi natoka shule nilimkuta huyu kuku njiani, lakini hivyo angalia huku na huku, labda kuna mwenyewe amemweka, lakini sijamuona mtu yoyote. Nikakaa dakika kadhaa, labda mwenye kuku wake atakuja kumchukua, lakini sijamuona mtu yoyote. Nikaamua nimchukue nije naye hapa nyumbani.
Aya, tumuone kuku. Inaonekana ni kuku kweli yani. Inashangaza, kuku anaokotwa njiani. Hebu tuachane kwanza nayo. Sasa nisikilize vizuri. Wifi yako ametoka hapa nyumbani. Ameacha maagizo. Ukija nikwambie. Ndani vyombo ni vichafu. Alafu maji bado hajachota. Kwa kakinge maji, osha vile vyombo, alafu hakikisha mazingira yote ndani yanakaa sawa. Sawa eh?
Sawa.
Kweli Mungu hamtupi mja wake. Nimechoka kula mboga za majani. Kila siku mchicha, mlenda. Eh? Hatimaye leo naenda kujilimbwasa. Yaani wewe mpaja huo. Alafu jike lina mafuta hili. Leo lazima nikule supu. Ngoja nimfanyie surprise mke wangu. Ngoja nikampe taarifa, halafu aje kunitengenezea supu.
We Sele, umeniambia umenunua kuku. Aya, huyo kuku yuko wapi? Alafu yule mtoto vipi hapa?
Mke wangu, mimi mwenyewe nashangaa kama unavyoshangaa. Nimemleta kuku humu ndani, nikamweka pale kwenye kona. Sasa nashangaa tunarudi humu ndani tunakutana na mtoto. Sielewi mtoto ametoka wapi na ameingiaingiaje humu ndani. Yaani kiukweli nashangaa sana mke wangu.
Hivi wewe Sele, wewe unanichukulia mimi labda sina akili ama akili zangu haziko sawa eh? Aha. Hapa sasa ndo napata picha kamili. Ina maana kumbe wakati tuko wote ulikuwa unafanya umalaya kidogo kidogo eh? Mwisho wa siku umezaa na mtoto. Haitoshi. Kwa leo umeenda kuchukua huko huyo mtoto umemleta humu ndani. Alafu unasingizia kwa umenunulia kuku umemweka humu ndani. Si ndio Sele? Sasa naomba unisikilize. Kabla kisukari hakijapanda kichwani, naomba huyu mtoto umtoe na sitaki kumuona humu ndani. Mbona Sele kila siku una drama humu ndani? Shida nini wewe? Nimeshasema toa mtoto mrudishe ulikomchukua.
Mke wangu, naomba usifikie huko. Mimi mwenyewe sijui mtoto ameingiaje humu ndani.
Sasa unapofikia hatua ya kuniambia nimchukue mtoto nimrudishe nilipomtoa, ile hali mimi sijui mtoto ametoka wapi na ameingiaje humo ndani, unaniweka kwenye mazingira gani? Nakuomba utulie kwanza, tuangalie ni kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu mimi naona haya ni mauzauza, eh? Nimeweka kuku pale pembeni, nashangaa tunarudi tunakuta mtoto. Mtoto mwenye sijui ni wa nani, sijawahi kumuona. Mke wangu, mimi siwezi kukusaliti, siwezi kuzaa nje ya ndoa, wewe mwenyewe unanifahamu. Naomba usipanic mke wangu, hebu tulia kwanza bwana.
Nimeshakwambia sitaki unipandishe kisukari. Hii surprise yako leo niletea humu ndani, naomba itoe. Rudisha huko kwa mama yake ulikoitoa. Mbona sile una mambo ya ajabu wewe mwanaume? Yaani natamani hata nikung'ate sijui nikufanye nini. Nimeshaongea nimemaliza. Toa surprise yako, rudisha ulikoichukua.
Mke wangu. Sasa huyu mtoto ametoka wapi? Mke wangu, hili jambo ambalo limetokea mimi mwenyewe sijalipanga na sielewi chochote kinachoendelea. Kusema kweli, huyu mtoto mimi simfahamu. Sifahamu ametoka wapi, ameingiaje kwenye familia yangu. Najua ni ngumu wewe kunielewa, kwa sababu hata kama ningekuwa ni mimi nimekuta mtoto kwenye mazingira kama yale, alafu ukiwa unadai kwamba ni mtoto tu amekuja bila kujulikana katokea wapi, ingekuwa ni ngumu sana. Mimi nakuomba tu mke wangu, hebu tulia kwanza. Huyu mtoto tukisema tunaenda kumtupa, tunaenda kumtupa wapi? Mamake mimi simjui, sijui ametokea wapi. Mke wangu, najua ni ngumu sana kuelewa, kusadiki na hata kuamini hichi ninachokwambia, lakini nazungumza kitu ambacho ni uhalisia. Ndani nimeweka kuku na hata shahidi ni mdogo wangu, yeye ndo ameniona mimi nikiwa na yule kuku. Nimekuja kukufata ili uje kumtengeneza kitoweo. Cha kushangaza tunakutana na mtoto, sijui mtoto ametoka wapi. Yaani mimi mwenyewe nimembeba hapa, lakini bado siamini kama nimebeba binadamu au kitu kingine. Nakuomba unielewe mke wangu, mimi siwezi kukuchiti. Mke wangu, mimi nazungumza, wewe upo kimya.
Kaa kimya Sele. Unataka kuongea nini? Umeshazungumza yote, sijakuelewa kitu chochote kile. Nimeshakwambia hivi, huyu mtoto humu ndani sitaki kumuona na sio kumuona, toa peleka huko. Bado hutaki kunielewa. Unasema oh, unamuonea huruma. Huruma ya kitu gani? Sasa naomba unisikilize tena kwa makini. Utachagua wewe mwenyewe. Ubaki na huyu mtoto uishi naye humu ndani au mimi niondoke. Kama unaona vipi, kamchukua huyo mwanamke wa huyo mtoto uje uishi naye humu ndani. Si unaona kama mimi na faidi nikikaa na wewe humu ndani eh? Ndio uende ukamchukua mara yako uje uishi naye humu ndani. Naondoka tena, naondoka na sitaki hata unizuie.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu. Mke wangu, naomba usifanye hivyo. Sasa unaondoka unaenda wapi? Alafu tambua kitu kimoja. Mimi na wewe tunaishi kwa amani humu ndani. Hatujawahi kufikia hatua ya kutaka kutalikiana au kuachana. Na kuomba tafadhali mke wangu usifikie huko. Basi mimi nimekubali. Acha nimpeleke mtoto nikamtupe. Japokuwa roho yangu inaniuma sana. Maana sijui naenda kumtupa wapi, wazazi wake siwajui. Ila yote nafanya kwa ajili yako. Mimi naenda kumtupa kama ulivyotaka.
Umalaya tu.
Mkuu, kwa nini tumeshuka hapa sasa hivi? Tunapumzika au?
Hapana, hapa kuna wazo. Inabidi tutafute chumba tukae kwa siku mbili tukiwa tunamtafuta huyu mtoto, maana kwa siku ya leo inaonyesha kabisa imeshindikanika kumpata.
Mkuu, chumba?
Tutakipataje iko chumba? Unadhani ni rahisi mtu akituona hivi tulivyo akatuamini na kutupangishia chumba chake? Sio kitu rahisi sana hicho mkuu.
Nisikilize. Ukiwa mchawi ni lazima ujue mbinu mbalimbali, yani za kila aina. Hivyo basi, hiyo sio kazi yetu wala sio jukumu letu. Sisi tutamtafuta dalali, ndiye atakayetutafutia hicho chumba, na hayo maswali yote ataulizwa dalali na mjibuje ni yeye. Kwa hiyo ondoa shaka. Na kwa sasa inatakiwa tutembee kwa miguu. Nifuate. Samahani dada, sisi tulikuwa na shida moja. Hivi utakuwa umetuonea mtaani mtoto au umeona mtu yeyote amemwokota mtoto?
Hapana. Kwani nyinyi mmetokea wapi?
Sisi tumetokea Gamboshi.
Huyu ana changamoto ya akili kidogo. Sisi tumetokea Mtwara na tumekuja hapa kwa ajili ya kumtafuta huyu mtoto. Ndio maana tulikuwa tunakuuliza.
Kwa nyinyi mmetoka Mtwara kote huko mpaka Morogoro kuja kutafuta mtoto tu au kuna kitu kingine? Na kwanza mtoto apotee Mtwara, wewe uje umtafute Morogoro. Wapi na wapi? Nyie mmekuja kutafuta mtoto kweli au mna mambo mengine?
Dadangu, hebu tuachane na hayo kwanza, maana ni story ndefu sana. Basi tunaomba tu tusaidie kututafutia dalali, au kama unamfahamu tupate hata namba zake za simu, maana tulikuwa tuna shida na chumba.
Kuhusu dalali, hilo halina shida. Ila siwezi kuwapa namba za dalali bila kuwafahamu vizuri. Kwani nyinyi mnafanya kazi gani?
Sisi ni wachawi. Si eti sisi sio wachawi. Sisi tunaimba kwaya.
Dadangu, kama nilivyokuambia awali, huyu ana tatizo la akili. Kwa hiyo mpaka umpige makofi ndio akili yake ikae sawa.
Basi sawa. Kwa sababu mimi nina shemeji yangu dalali, nitawapatia namba zake. Naomba simu ili niwaekee namba.
Simu tulivyokuwa kwenye usafiri tuliiangusha. Hivyo basi unaweza kututajia sisi tukaikalili kichwani. Hamna hata shida, wewe tutajie tu.
Au tunaweza tukaandika hapa dada.
06 22.
Yaani Kisado unanitia hasira unajua. Hivi unajielewa kweli? Eh? Nakuuliza haya masikio yako haya. Yanasikia haya?
Unajitambulisha kabisa, eh? Wewe ni mchawi, umetokea Gambushi. Hivi unakujua Gambushi kulivyo? Haya, unamwambia mtu atakupa msaada? Nakuuliza wewe, unavyomwambia mtu wewe ni mchawi atakupa msaada? Toka lini ukamuona mtu anamjua mchawi afu akampenda? Na wewe ndio umesababisha mpaka kwa sasa tupo hapa. Wewe umesababisha mtoto amekimbia, tumekuja kumtafuta huku. Alafu wewe unajitambulisha kabisa. Hivi zimekuenea kweli wewe?
Mkuu, mimi naomba unisamehe kweli. Yaani pale nimejikuta tu nalopoka, hata sijui nimeongea kuhusu nini. Nisamehe mkuu wangu, sirudii tena na kuahidi.
Nisikilize wewe mpuuzi. Kama utashindwa kuufunga huo mdomo wako, nitakufunga mimi mwenyewe. Tena utake usitake. Mpuuzi wewe. Tuondoke.
Karibu sana mdogo wangu. Na mbona umepotea sana? Au ndo bizi wa kazi?
Amna, nipotee niende wapi? Nipo hapa hapa. Vipi lakini? Shemeji nimemkuta?
Hapana, shemeji yako ametoka na kuna sehemu ameenda, lakini hatachelewa kurudi. Kama kuna uwezekano msubirie.
Hata hivyo nimepita tu mara moja. Sio mbaya lakini kama atafika utamwambia basi anitafute, maana nina shida naye, japokuwa sio muhimu sana. Maana nimempigia simu yake haipatikani.
Ni kweli kabisa, simu yake imezima, alafu ameiacha ndani. Vipi, kulikuwa kuna shida?
Kuna dada nimekutana nao, wameniambia kuwa wao ni wanakwaya, walikuwa wanahitaji chumba, ila sasa kwa kuwa shemeji yangu ni dalali, nikawapatia namba zake. Sasa hilo sio la msingi sana. Cha umuhimu hapa nimekuja ili nijue kama shemeji ameshawatafutia hicho chumba, ili na mimi anipe posho kidogo, maana si unajua tena kama yeye dalali, hata na mimi pia dalali, ndio maana nimemuunganishia.
Na wewe mdogo wangu unaopenda vya juu, kama hawa watu kweli watakuwa wamemtafuta hajapatikana. Kama nilivyokuelekeza mwanzo, simu yake imezima na ipo ndani, ila usijali, kama atakuwa ameipata hiyo pesa na wewe utapata, ila acha kupenda vya juu, kitakulamba.
Basi sawa, mimi kwani nikuache na kutegemea, lakini usije ukajifanya umesahau.
Mtoto, naomba nisamehe sana. Sifanyi hivi kwa sababu ya mapenzi yangu, ila ni kwa sababu mke wangu hataki ukae pale nyumbani. Hii itakuwa sehemu salama kwako. Inawezekana akapita mtu mwema akakuokota na kwenda kukulea. Nafanya hivi lakini moyo wangu unaniuma. Kaa tu hapa chini, maana sina namna. Nisamehe sana mtoto. Jamani, huyo mtoto nimemtupa mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Nimemwacha mbali. Huko amerudi saa ngapi? Na amekujaje? Huyo ni binadamu kweli au jini? Mbona sielewi jamani. Mke wangu, we Cheupe, mke wangu Cheupe, njoo.
Vipi tena, mbona tunashtuana jamani? Alafu toka uende kumtupa mtoto, mbona umechelewa sana kurudi? Kuna shida gani?
Mke wangu, nimekawia kwa sababu mtoto nimempeleka mbali sana. Nimeenda nimemtupa mbali. Lakini cha kushangaza, narudi namkuta hapo getini. Mpaka sasa hivi najiuliza, huyu ni mtoto aina gani? Ni mtoto kweli au kuna kiumbe kingine kimejivalisha umbo la mtoto? Yaani sielewi mke wangu.
Hivi wewe Sele, wewe unaniona mimi sina akili eh? Au ni zumbukuku kabisa? Wewe umetoka hapa na ukasema mwenyewe naenda kumtupa huyu mtoto tena huko mbali. Iwaje unavorudi unaniambia umemkuta getini? Hii inawezekanaje? Sele, hebu acha kunidanganya na ukanifanya mjinga ambaye sina akili. Sitaki kukuelewa. Mtoto inawezekanaje umkute getini bwana? Mbona unapenda kuongea vitu vya uongo?
Naomba uamini ninachokwambia. Nimetoka hapa kama ambavyo umeamrisha. Nimempeleka mtoto mbali, ndio maana hata hivyo nimechelewa kurudi. Lakini cha kushangaza mtoto yuko hapo getini. Mke wangu, mimi nakuomba, sio kwa ubaya, mimi naomba tu nitoe ushauri. Naona bora tuachane na huyo mtoto kwanza, kwa sababu Mungu inaonekana yuko upande wake. Siku zote wanasema mtoto ni malaika. Inaonekana wakati sisi tunapanga kwa ajili ya kumuumiza mtoto, Mungu anamtetea. Hebu tuachane naye kwanza. Mimi nitafanya uchunguzi nijue ametokea wapi. Kwa njia yoyote ile nitajua wazazi wake na yeye mwenyewe ni nani. Nikishafahamu mke wangu, nitamrudisha kwao kuliko hivi tunavyomfanyia. Kwenda kumtupa ni dhambi kubwa sana. Mimi nakuomba tu nielewe mke wangu.
Tuachane naye kirahisi tu. Yaani unaongea ongea ili mradi umezungumza. Hivi ungekuwa ungejisikiaje kukaa na mtoto ambaye sio wa kwako? Sele, mimi naona kabisa wewe umeshashindwa kazi. Acha hiyo kazi nikaifanye mimi mwenyewe. Oh, mimi namchukua mtoto naenda kumtupa huko na hutamuona tena. Sasa hivi unaniambia yupo getini? Ngoja kazi nikaifanye mimi. Na kitu sichokijua namchukua naenda kumtupa wapi? Mtoni. Tena namgagamiza kabisa. Wewe umeshindwa, acha nifanye mimi hapa.
Oh, chope chope.
Aise. Nimetembea sana lakini bado tu mtoni sifiki. Na lengo langu kubwa kabisa kwenda kumniga mtoni. Da. Sasa we mtoto, nitakuacha hapa hapa. Nimeshagaili mpango wa kukupeleka mtoni. Kwanza mtoto mwenyewe mzito. Toka nilipokubeba kule mpaka hapa jasho zimenitoka za kutosha. Kwa hiyo utanisamee tu, nitakuacha hapa ili watu wengine wenye shida na watoto ndo watakuchukua. Maana nisije nikaenda kukunigia mtoni alafu nikabeba na mikosi mingine isiyokuwa ya muhimu kwenye maisha yangu. Kwa hiyo utanisamee tu mwanangu.
Samahani dada yetu, tulikuwa na shida hivi, sijui utakuwa umemuona mtoto mdogo mdogo anazagaazagaa huko, au umesikia labda kuna mtu ameokota mtoto?
Mtoto? Labda tu niwaulize, huyo mtoto anafananaje?
Ah, yani ana umri kama miezi 10 hivi au 11.
Samahani kwa maswali mengi sana ninayowauliza. Mnaweza kuniambia labda ni jinsia gani?
Ah, dadangu, hebu tuachane na jinsia. Wewe tunaomba tuelekeze tu, labda kama umesikia au umemuona, tuelekeze tu, tutakushukuru sana.
Mimi nawauliza hivi, nina maana yangu. Na ndio maana nahitaji mnijibu, zeni niwaambie. Ila sio mbaya, nitawaambia. Leo hii mume wangu ameokota mtoto na haifahamiki yule mtoto ni wa nani.
Dadangu, ndio huyo huyo mwanangu. Tumemtafuta sana. Asante sana. Naomba tu tuende ukatupatie.
Hii jamani, mbona watu wanakuwa waongo? Kwani yule mtoto wewe wako?
Dadangu, samahani, huyu ana shida ya akili kidogo, na hivi unavyotuona tumevaa hizi sare, tunatoka kanisani kwenye maombi.
Poleni sana kwa waliowakuta, lakini kwa bahati mbaya huyo mtoto nimetoka kumtupa huko. Sasa sijui kama tutampata au la. Basi twendeni tukamwangalie.
Hodi hodi hodi, wenyewe jamani.
Jamani, mbona kama mauzauza? Huyu kuku mkubwa kiasi hiki ametoka wapi? Alafu nimesikia mtu anabisha hodi. Natoka hapa simuoni. Itakuwa aliyekuwa anabisha hodi ni huyu kuku au? Mbona kama sielewi jamani.
Ndiyo, ni mimi. Sikiliza see, hapa kwako kuna mtoto amekuja. Sasa huyo mtoto ni mtoto wangu, kwa hiyo hakikisha hamchukui mtu mwingine mpaka pale nitakapomfuata mimi, na ukikiuka hii tusilaumiane.
Jamani, hii ni njozi gani ambayo nimeiota? Mbona inanitisha? Itakuwa ndoto tu. Lakini kwa nini niote leo? Alafu sio kawaida yangu mimi kuota ndoto kama hizi. Au kwa sababu nimefikiria sana huyo mtoto. Ah, kuna jambo baya litatokea eh? Hapana. Haiwezekani. Hamna kibaya kitakachonikuta. Hii ni ndoto tu. Na siku zote ndoto huwa ni mafikirio na haina ukweli wowote. Hii ni ndoto tu. Ni ndoto tu.
Dada, kwani mwenzetu yuko wapi?
Ah, Unaniulizaje hayo maswali? Ilibidi nikuulize wewe, mwenzako yuko wapi? Mimi nimetangulia mbele, nitajuaje ya nyuma jamani?
Basi sawa, nisubiri hapa hapa. Ngoja nikamwangalie. Labda tutakuwa tumemwacha nyuma.
Vipi, umemuona?
Hata sijamuona. Sijui atakuwa ameenda wapi.
Sasa atakuwa kapatwa na nini? Na nini kimemkuta?
Dadangu, akili zake yule nazijua mwenyewe. Hivyo basi, wewe twende ukanionyeshe huyo mtoto. Alafu huyu nitamtafuta taratibu.
Mdogo wangu, naomba useme ukweli kutoka moyoni mwako, kwa sababu ukweli wako utaniponya mimi, utakuponya wewe pamoja na familia yetu kwa ujumla. Hivi ni kweli huyu kuku uliyemleta hapa nyumbani umemwokota au umemuiba kwa watu?
Kaka, ni kweli kabisa mimi yule kuku nimemuokota na wala hata sijamuiba.
Unajua unazidi kunichanganya. Kuku gani umemwokota njiani? Eh? Umemleta hapa nyumbani, umenikabidhi. Mimi nimeenda mpaka kwenye chumba, nimemuhifadhi. Tena nimefunga mlango kwa kutumia kufuli. Nimeondoka. Narudi ndani, mimi na mke wangu hatukuti kuku, tunakutana na mtoto. Na isitoshe mtoto mwenyewe wa maajabu. Nimemchukua mtoto, nimeenda nimemtupa huko mbali. Lakini nashangaa narudi nyumbani namkuta mtoto, kuku haonekani. Tumemtafuta kila sehemu, hatumuoni kuku. Halafu unasema eti umemwokota. Kuku gani anaokotwa? Mdogo wangu, sije kuwa umeiba kuku ya watu wabaya, alafu mwisho wa siku unaniletea matatizo kwenye familia yangu. Unataka kuniua? Huyo kuku umemwokota wapi mdogo wangu kama sio kwamba umemuiba?
Mimi yule kuku nimemuokota. Tena nimemuokota huko njia panda lelini kipindi natoka shule. Sana shangaa hapa unavyolazimisha niseme kama nimemuiba. Mimi sijamuiba yule kuku.
Sasa kuku kaokotwa, ameletwa mpaka nyumbani. Mwisho wa siku haonekani, bali anaonekana mtoto. Mbona makubwa haya? Basi unaweza ukaenda kuendelea na mambo yako.
Dadangu, kwani unashangaa nini? Maana naona unaangalia angalia tu pembeni, mara chini. Kuna kitu umedondosha?
Hapana, mtoto nilimwacha hapa. Nashangaa narudi hatumkuti. Na sio dakika nyingi mpaka nakutana na nyinyi. Kinachonishangaza zaidi, atakuwa ameenda wapi?
Ulimwacha hapa? Sasa atakuwa ameenda wapi? Kwa sababu angekuwa ametambaa, tungemuona mazingira haya haya. Mimi nahisi kutakuwa na mtu amemuokota.
Ni kweli kabisa, mimi na wasiwasi kuna mtu atakuwa amepita hapa na amemwokota. Na ninahisi kabisa atakuwa ameenda naye hivi na wala sio hivi, kwa sababu kama angekuwa ameenda hivi tungekutana naye tu njiani. Lakini dadangu, kuna kitu nataka nikwambie. Naomba tu nisamee kwa hili lililotokea. Sikufahamu kama mtoto ni wa kwako.
Laiti kama ningejua ni wa kwako, nisingekuja kumtupa huku. Nilijua ni mtoto mume wangu, tena wa nje ya ndoa, na ndio maana nikaamua kuja kumwacha huku. Naomba tu nisamehe.
Hamna shida dadangu, maana wanasema wasiwasi ndo akili, na hata ingekuwa mimi nisingeweza kunyamaza kimya. Sasa ngoja basi niwahi huku mbele, labda nabahatika kumuona aliyomuokota. Samahani lakini kwa usumbufu.
Cheupe, mke wangu, hivi ni kweli ulikuwa serious na kitendo ambacho umeenda kukifanya? Mbona umerudi huna mtoto? Umemtupa au umemwacha wapi?
Kwa hiyo Sele, ulizani kuwa natania? Mimi huwa sitaniagi. Nikiamua jambo langu huwa nafanya kwa uhakika na bila kukosea. Tayari huyo mtoto nimeshamtupa huko. Kama wasamaria wema watapita, watamuokota.
Cheupe, kwa nini una roho mbaya kiasi hichi? Mtoto wa watu hujui ametoka wapi, mtoto mdogo ambaye hata dhambi haijui, unamchukua na kwenda kumtupa. Kakukosea nini? Amekula nini cha kwako? Mtoto ni malaika. Hii familia yetu kama unavyofahamu, hatujajaliwa kupata mtoto hata mmoja. Inawezekana hili ni jaribu ametuletea Mungu kwa ajili ya kutupima na kutuletea watoto. Sasa mtoto amekuja, humjui ni wa nani, ametokea wapi, wewe unamchukua na kwenda kumtupa. Ubinadamu gani huo? Kwa nini unakuwa na roho ya kishetani kiasi hicho, mke wangu? Mbona sijakuzoea hivi Cheupe? Umefanya nini sasa? Ah, umenikwaza sana mimi nakwambia. Umenikwaza sana Cheupe.
Sele, nimechoka na hayo makelele yako unayonipigia kila muda, mtoto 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 mtoto. Kwa hiyo sasa mimi nifanyaje? Sasa huyo mtoto unayemsema nimeshaenda kumtupa, na kama unamuonea huruma nenda kamtafute, na ukimpata usirudi naye humu ndani, kaishi naye huko mtaani. Mimi sitaki kuishi na mtoto ambaye sio wa kwangu. Nahisi labda utakuwa umeshanielewa. Sele, huyu mtoto amefikaje humu ndani? Mimi na uhakika kabisa nimeenda kumtupa huko mbali. Na ameingia saa ngapi? Mbona wakati naingia hakuwepo?
Mke wangu, wewe ni mwongo. Huyo mtoto hujaenda kumtupa. Umeenda naye mpaka njiani, baadaye umerudi ukamweka hapo. Baada ya kumweka ukaja kunidanganya kwamba umemtupa. Kumbe umerudi naye.
Sele mume wangu, mtoto kazungumze mara moja. Nifuate. Mume wangu Sele, kuna kitu nataka nikwambie, tena ni cha muhimu sana kuhusiana na huyu mtoto. Nimeshaanza kupata wasiwasi. Huyu mtoto sio bure, inaonekana ni kachawi, kwa sababu haiwezekani mimi niende nikakatupe kule nije nikakute hapa ndani. Ah, hapana. Sasa kuna kitu nataka nikwambie. Leo wakati nataka kumtupa huyu mtoto, Nikakutana na wanawake wawili na wakadai kuwa kuna mtoto anamtafuta, na mimi nikapata wazo pale pale kwamba kuna mtoto nimetoka kumtupa. Ikabidi tuongozane mimi pamoja na wale wanawake. Kufika pale mtoto hayupo. Sasa kinachonishangaza, nafika hapa ndani tena namkuta yuko ndani. Mume wangu sio bure, huyu mtoto ni wa maajabu.
Mke wangu, mimi nashukuru kwa sababu na wewe mwenyewe umejionea. Unajua ule muda wakati mimi nimeenda kumtupa, baada ya kurudi na kumkuta getini, wewe ulidai kwamba mimi nimefanya kanjanja, yaani nimefanya uhuni, nimeenda naye nimerudi naye. Sasa mwenyewe umejionea. Eh? Na kipindi umeondoka hapa, mimi nilikuwa nimekaa hapo ndani, nikawa nimepitiwa na usingizi. Kuna njozi nimeiona, yaani kuna njozi moja nimeiota ya kutisha sana, na inavyoonekana huyu mtoto sio wa kawaida, sio wa kawaida kabisa. Kwa hiyo tukiendelea kung'ang'ana naye kwa ajili ya kumdhuru, mimi nakwambia kitakulamba, kitatulamba sisi. Cha msingi hapa ni kuachana naye. Mke wangu, tuachane na huyu mtoto kwanza, tusikae kufukuzana naye, tusikimbizane naye, yatatukuta makubwa, alafu tutashindwa kumlaumu, tutajilaumu wenyewe. Mimi nakwambia.
Mume wangu, mimi siwezi kukubaliana na wewe. Hivi tunawezaje kuishi na mtoto ambaye ni kiumbe cha ajabu? Hii imekaje? Sikiliza nikwambie, hapa cha muhimu tutoke mimi na wewe mpaka kwa wale wanawake wawili. Twende tukawaambie kwamba kuna mtoto yuko hapa. Tena ikiwezekana waje wamchukue aondoke naye. Atatuletea majanga sana mume wangu huyu mtoto, tafadhali. Twende basi.
Kwani mke wangu, ni wapi hatujaelewana? Nimekwambia huyu mtoto tuachane naye. Una uhakika gani kama hao watu ambao wamedai kwamba ni ndugu zake, sijui ni mama yake, ni wazazi wake, kwamba ni ndugu zake kweli? Inawezekana ni watu wabaya ambao wanamtafuta, alafu mtoto mwenyewe hatujui ametoka wapi, hatujui ni kiumbe gani na kwa nini ametukimbilia sisi. Watu tupo wangapi hapa mtaani? Watu ni wengi. Kwa nini hajaenda kwenye nyumba zingine? Ameamua kuja hapa nyumbani kwa sababu inawezekana sehemu sahihi ya yeye kuishi. Hebu mwache kwanza, tufanye uchunguzi, tujue ni nani, ametokea wapi, halafu tuchukue maamuzi. Lakini tukinengeneka hivi, mke wangu, tutapata shida. Mimi siwezi kwenda huko.
Mimi najua tu labda utakuwa umechoka, na sio kuchoka, uvivu ndio unaokusumbua. Sasa kama wewe hutaki, mimi nitaenda mwenyewe kuwafuata hao wazazi wake waje wamchukue. Sitaki kuishi na mtoto ambaye ni wa ajabu, ambaye atatuletea shida mbeleni. Cha muhimu wewe baki hapa hapa umwangalie, asikimbie wala asitoke.
Cheupe. Mdharau mwiba Cheupe. Nengeneka. Jamani, muda sio mrefu tumemwacha mtoto amekaa hapa kwenye kochi. Mbona inashangaza? Sasa mtoto mdogo kiasi kile atakuwa ameenda wapi? We Salma. Salma. Salma.
Be.
Hebu njoo. Kuna mtoto tumemwacha hapa. Mimi pamoja na wifi yako tukawa tumetoka kidogo. Sasa nashangaa narudi hapa simkuti. Umemwona?
Hapana. Sijamwona mtoto yoyote hapa ndani.
Sasa huyu mtoto atakuwa ameenda wapi? Huko ulikotokea kwenye vyumba vyumba hivyo hapo, hujamwona?
Mimi hata sijamwona mtoto. Kwani kulikuwa kuna mtoto pale?
Ndiyo. Yule mtoto ambaye nimekwambia amerudi tena kwa mara nyingine. Lakini nashangaa Namwacha hapa amekaa. Narudi simkuti. Mimi nimepata wazo. Kuna wazo zuri nimelipata. Hapa cha msingi jaribu kumtafuta kwenye vyumba vyetu hivi. Inawezekana akawa ameshuka hapa alafu ameelekea kwenye vyumba. Ametambaa mwenyewe ameenda kukaa huko. Ukimpata niletee mimi.
Sawa. Alafu kaka, kuna kitu nilikuwa nataka nisahau kukwambia. Kule shuleni tumeambiwa tupeleke hela za mitihani.
Hivi Salma, una akili kweli? Tunazungumzia swala la mtoto, unaleta maswala ya mitihani. Hebu tumalize moja kwanza. We kamtafute mtoto, mambo ya mitihani tutazungumza baadaye. Kamtafute huko. Ngoje mimi niende nje nikamwangalie kama ametoka. Jamani, mbona haya mazito? Huyo mtoto atakuwa ameenda wapi? Tumemwacha ndani na kuja kuzungumza hapa nje, mimi na mke wangu. Nashangaa naingia ndani simkuti mtu, ameshaondoka. Hivi huyu ni binadamu kweli au ni kiumbe mwingine ameamua kujivika umbile la kibinadamu? Mbona anachanganya? Mikosi gani hii ambayo imenitembelea kwenye familia yangu? Mbona mazito sana haya? Nitafanyaje Mungu wangu? Da.
Sele, kuna watu wabaya wananitafuta, ndio maana naishi kwa kujificha. Kwa hiyo nakuomba usikubali mtu yeyote anichukue, maana wataenda kuniua. Pia hii ni siri, usimwambie mtu yeyote kama nasikia na naweza kuongea.
Jamani, mbona naona natembea na zurura, sioni mafanikio. Yaani sioni dalili yoyote ya kumpata huyu mtoto. Na hili kubwa zima hata sijui limpotelea wapi. Hasa hapa hata sielewi nimtafute mtoto nimtafute jitu zima hili. Mimi inanichanganya kwa kweli.
Afadhali hata nilivyokuona hapa, maana nimehangaika sana kukutafuta.
Ulikuwa unanitafuta? Vipi, kwani kuna jipya?
Jipya lipo. Mtoto wako yuko nyumbani kwangu. Yaani tulivyoenda pale kumwangalia hatujamkuta. Nimefika nyumbani tena namkuta. Kwa hiyo twende ukamchukue mtoto wako. Alafu kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize. Vipi kuhusiana na ndugu yako? Umempata?
Nimuone wapi? Yaani kuzurura kote hakuna mafanikio yoyote niliyoona, wala dalili yoyote ya kumuona mtoto wala yeye mtu mzima na akili zake. Sasa mimi nachoona cha msingi twende ukanipe tu mtoto, kwa sababu mtoto ndo wa muhimu sana kuliko yule jitu zima. Maana yule jua likiwaka utafikiri sola ndo inachaji. Hivi ninavyoongea usikute kaenda barabarani akagongwa na magari tu huko, maana akili zake nazijua mimi mwenyewe. Twende tu kanipatie huyo mtoto dadangu.
Karibu sana dada yangu. Hapa ndio nyumbani kwangu na ndio ninapoishi. Kwa jisikie huru, kuwa na amani.
Asante sana. Mimi nimesha karibia. Ni pazuri. Lakini dadangu, mimi nikuombe tu kitu. Sina muda wa kukaa. Ingia tu ndani unipatie mtoto niweze kuondoka. Kama unavyojua, mdogo wangu naye amepotea. Sijui hata alipo. Kwa hiyo nipatie niwahi kwenda ili nikamtafute na mdogo wangu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Cha msingi nisubirie hapa hapa. Ngoja mimi niingie ndani nikuchukulie mtoto na nikuletee pia.
Mimi ndiye mzazi wa mtoto anayekaa nyumbani kwako. Naomba unisaidie kumlea, maana kuna watu wabaya wanamtafuta. Hata hivyo, muda huu ninavyozungumza hapa, wapo kwako wanataka kumchukua. Naomba ukimbie haraka ukamuokoe kabla hawajamchukua.
Dadangu, huyu ndio mtoto niliyokuambia na mume wangu ndo alimuokota. Sasa bado sijafahamu kama ndo huyu mtoto wako au la.
Ndiyo dadangu. Ni huyu huyu. Na hata alivyopotea alikuwa amevaa mavazi haya haya. Nipatie. Sasa mimi acha niende dadangu. Nikamtafute na huyu mkubwa mzima huyu. Si unajua kama mdogo wangu naye amepotea. Acha niende nikamtafute.
Subiri. Kiukweli nashindwa kukuelewa. Naomba kwanza nikuulize. Umesema kwamba huyu mtoto mlikuwa wote huko? Inawezekanaje aje kuwa huko aokotwe huko? Kiukweli hapo nimeshindwa kukuelewa kidogo. Hebu naomba nieleweshe ili nikuelewe vizuri.
Ni story ndefu. Acha niende nikamtafute na mdogo wangu. Kama unavyojua, mdogo wangu naye amepotea, tena kwenye mazingira ya kutatanisha. Kwa vile nimeshapajua hapa, nitakuja siku nyingine, na nikija nitakuelekeza kila kitu. Hata usijali.
Samahani, maana nakuuliza maswali mengi. Naona kama vile nakusumbua. Hili nalokuuliza ni la mwisho kabisa. Hivi huyu mtoto ni wa kawaida kweli? Kiukweli nimeshindwa kuelewa, kwa sababu mume wangu alimchukua na akaenda kumwacha huko. Cha kushangaza kamkuta getini. Na mimi hivyo hivyo nimemchukua, nimeenda kumtupa huko. Tunarudi hatumkuti. Nafika nyumbani namkuta. Hii haijakaa sawa. Hebu niambie ukweli. Huyu mtoto ni wa kawaida kabisa? Yaani ni binadamu kama binadamu wengine?
Hata usiwe na wasiwasi. Huyu ni mtoto kama watoto wengine tu. Hata usijali. Ngoja niwahi kama nilivyokuambia dadangu. Siku nyingine nitakuja kukuambia.
Nimehangaika sana kukutafuta na sasa nimekupata. Sasa lazima naenda kupandishwa cheo na kuwa mkuu wa wachawi, na sitaipoteza hii bahati.
Vipi mke wangu? Naona unajiandaa kutoka. Eh? Unaenda wapi? Ila kabla hujanijibu hilo swali, naomba kufahamu kama mtoto upo ndani.
Ni kweli kabisa, hapa nataka nitoke na kuna sehemu naelekea. Alafu kuhusiana na swala la mtoto sahau, kwa sababu mzazi wake amekuja kumchukua na hivi ninavyokuambia ameshaondoka naye, hapa hayupo.
Cheupe, acha utani wako. Nilikwambiaje Cheupe? Haitakiwi huyo mtoto atoke hapa nyumbani. Usimpe mtu yeyote yule ambaye hatumfahamu. Mpaka sasa hivi hatujui mzazi halali wa yule mtoto ni nani. Sasa umemchukua mtoto umemkabidhi mtu ambaye sisi hatumjui. Eh? Kwa unafanya hivi? Hivi ikitokea kama huyo mtu ambaye umemkabidhi huyu mtoto ni mtu mbaya, baadaye utajibu nini mbele za Mungu? Wazazi wake wakipatikana utawaambia nini Cheupe? Mbona kuwa hivi? Mbona kuwa na kichwa kigumu sana mwanamke? Una shida gani?
Sele, kiukweli nashindwa hata kukuelewa. Mimi nimeshakwambia mzazi wake amekuja kumchukua, ameondoka naye. Kwa nini wewe bado unaendelea kumng'ang'ania? Eh? Ingalikuwa huyu mtoto sio wa kwako wala sio wa kwangu. Kwa nini? Elewa hivi, kwa sasa yule mtoto ameshachukuliwa na mzazi wake na hapa tunavyoongea hayupo. Sahau kuhusiana na hilo swala la mtoto Sele. Elewa hivyo. Na pia sitaki unipotezee muda wangu. Hapa nilipo nina haraka sana. Tutaonana kwa wakati mwingine. Naenda.
Afo Cheupe. Cheupe. Hivi mwanamke anajikuta nani huyu? Ah. Ina maana mke wangu amenidanganya au? Amedai kwamba mtoto amechukuliwa na mamake. Mtoto mwenyewe si ndio huyo hapa? Ah, hata kama ni utani huu umezidi. Ila namshukuru Mungu nimemkuta huyo mtoto, kwa sababu kama angeondoka ningeumia sana. Ngoja nimbebe niondoke naye nikamhifadhi chumbani kwangu.
Mkuu, mkuu, kumbe siku hizi huoni. Nilijificha pale, wewe umepita hapa hata hujaniona.
Wewe una akili kweli? Unachokiongea hicho unajisikia? Kutwa nzima mimi nakutafuta wewe, yaani hapa nilipo nimechoka hoi, alafu unaniambia ulijificha tu hapa. Nataka uniambie ukweli, ulikuwa wapi?
Mkuu, muda ule tulivyokuwa tunamtafuta yule mtoto pale tulipita. Sasa nikasikia harufu ya ubwabwa.
Ina maana nyie hamjasikia? Nitageke nalige naje na gari inatubaga.
Utigenda ule? Hivi una akili kweli wewe? Yaani umesikia tu harufu ya ubwabwa, kurupu kwenye nyumba za watu umeenda kula. Kweli? Unatupa shida. Sisi kutwa nzima tunakutafuta wewe. Kama toto dogo. Kumbe jitu zima na akili zake.
Mkuu, na hilo limti la nini? Unataka kuniambia umepata nyama unataka tukapike?
Jamani. Nilimbeba yule mtoto. Yaani nilishampata kabisa. Sasa sijui hata nani amechukua mtoto, ameniwekea hili gogo begani mwangu. Alafu bila mimi kujua. Nifuate.
Umenisamee?
Samahani dada. Sisi tumepotelewa na mtoto. Sijui utakuwa umemuona huko ulikotoka au umesikia mtu yeyote ameokota mtoto.
Mtoto? Huyu mtoto amevaa kanyamumo jeusi.
Eh, huyo huyo dadangu. Huyo huyo. Utakuwa umemuona wapi sijui?
Huyo mtoto nimemwacha nyumbani.
Ah, nafugete. Maana nilikuwa nimegazabika kuona supu tulikuwepo nayo mikononi mwetu, alafu imepotea.
Supu?
Dadangu, achana na huyu. Huyu akili zake hazipo sawa. Najua likiwaka huwa zinapeperuka kabisa. Achana naye na maneno yake haya. Sasa sisi tulikuwa tunaomba unaweza kutupeleka sijui ili tukamchukua huyo mtoto.
Kwa sasa hivi kuwapeleka hapana. Maana nimeambiwa niende sokoni kununua vitu vya kula. Labda niwaelekeze tu.
Sawa, wewe tuelekeze, sisi tutafika.
Sasa nyosheni na njia moja kwa moja. Mkifika pale mtaa kati, ulizieni kwa Dalali Selemani. Kama mkishindwa kusema Selemani, semeni Mfalme Selemani. Watu watawafikisha mpaka nyumbani kwake.
Sawa. Tunashukuru dada yetu. Sasa ngoja sisi tuwahi.
Gino jagulia.
Nimefanya uchunguzi wangu. Kuna vitu nimevibaini. Na pia huyu mtoto ambaye anakaa hapa nyumbani, nimebahatika kuonana na wazazi wake. Tumezungumza vitu vingi na wamedai kwamba huyu mtoto aendelee kukaa hapa nyumbani. Kuna mambo anayaweka sawa. Akikaa vizuri watakuja kumchukua aondoke naye. Kwa hiyo mke wangu, mimi nakuomba kitu kimoja. Hebu jaribu kuwa mwelewa. Usije ukamchukua huyo mtoto ukampatia mtu mwingine. Kwa sababu wale watu ambao umeniletea hapa kwamba sijui ni ndugu zake, ni wazazi wake, sio watu wazuri. Wala hawahusiki kwa vyovyote, kwa chochote, wala kwa lolote na huyu mtoto. Kikubwa zaidi, naomba tu nielewe, huyu mtoto asisababishe matatizo kwenye familia yangu. Akae hapa, wazazi wake wakimhitaji kama walivyoniambia, basi watakuja kumchukua. Nafikiri hii mada tuiue.
Tusiendelee tena na ubishi wa huyu mtoto kukaa hapa nyumbani.
Hivi Sele, unajua kama nashindwa kukuelewa? Kwa nini unaendelea kumng'ang'ania huyu mtoto? Ingalikuwa sio wa kwako. Hivi unataka nizungumzaje labda ndo unielewe? Sasa nimeshasema huyu mtoto humu ndani hatokaa, atatoka tu.
Cheupe, mimi sihitaji ugomvi na wewe. Najaribu kutumia busara na majadiliano ili tuweze kuelewana. Sitaki kutumia nguvu zangu kama mwanaume. Mimi nakuheshimu mke wangu, hata unajua. Alafu hilo swala ambalo unang'ang'ania kwamba huyo mtoto ni wa kwangu, sijui wa nje ya ndoa, wewe una uhakika gani? Mama yake unamjua wewe? Sasa sitaki tufikie hatua mbaya. Huyo mtoto ni baraka, ametukimbilia, yupo kwenye familia yetu. Mimi nimeonana na wazazi wake, tumezungumza, tumeelewana. Sijui tumeelewana eh? Sasa baada ya kuelewana vizuri, kikubwa ambacho wamesisitiza, mtoto akae hapa, tusimpatie kwa watu wengine. Sasa nashangaa wewe unaendelea kung'ang'ania mtoto sijui atoke aende wapi. Mke wangu, tusifike mbali. Hebu nielewe, jaribu basi kunielewa, kuwa na roho ya kibinadamu.
Sele, naona kabisa hapa hatuelewani. Sasa sijajua unataka tuelewane vipi. Mimi nimeshasema huyu mtoto humu ndani atoke. Kwa nini bado unaendelea kumng'ang'ania?
Kimya! Nazungumza mimi na wewe unanizungumzia. Tumsikilize nani? Hivyo mwanamke, kwa nini unakosa heshima? Humu ndani mimi ndo baba, kichwa cha familia. Nimekuoa kutoka kwenu, nimekuleta hapa. Leo hii unataka kunipangia jinsi ya kuishi maisha yangu? Mimi nimekuheshimu vitu vingapi? Nimekuvumilia vitu vingapi? Kwa nini mimi nazungumza kitu kimoja hutaki kunielewa? Nataka nizungumzie wapi? Nizungumze lugha gani? Nimesema hivi, huyu mtoto atakaa hapa nyumbani na hakuna mtu yeyote atakayemtoa hapa kumpeleka sehemu yoyote. Na hao watu wanaojidai kuja hapa sijui oh, mimi ni mama yake, mimi ni ndugu yake, nakwambia ukome, usije kumchukua huyu mtoto na kumpeleka kwa watu. Sasa endelea na mdomo wako huo. Nitaacha kuongea kwa maneno, nitaongea kwa vitendo.
Ina maana hizi nyumba zote hamna mtu aliyepika? Maana nanusa nusa ndio nolo harufu ya mabuchele. Natubaga. Inzira nayo nologobeta mununduhu. Nisamege mayo, nisamege. Mayo nisamee. Nisamege do mayo nkulone. Na doshokeja hange. Mutaba abazengo gete na doshokeja.
Wewe ni Taila eh? Hivi unajisikia unachokiongea? Yaani mimi nahangaika kukutafuta. Kumbe wewe umekaa hapa. Una akili kweli wewe? Hiyo ndo kazi yote tuleta huku. Ah, ulikuwa wapi?
Yaani mkuu huwezi amini. Muda ule pale yule alivyosema anaenda kununua vitu vya kula, mimi njaa ilikuwa inaniuma. Mimi nikajua anaenda kununua mabuchele. Si nikamfuata. Cha ajabu eti anaenda kununua vitunguu na minyanya. Amenikera. Yaani alinitia hasira. Nilitamani nimshike pale nimpige nimbamize. Sema watu wakaanza, oh Kisado, mache, oh Kisado, msamee. Ndo nikamsamee. La sivyo leo nilipanga nimpige kile kimbola ulichonifundisha. Leo angejamba cheche mbinguni.
Hebu nifuate huko tukamchukue mtoto. Kisado.
Hapa ndo alipokuwa anaishi huyu mtoto na ndo anapong'ang'ania kuishi. Na hata mara ya kwanza nilikuja kumchukua hapa hapa.
Kwa hiyo sasa mkuu, hapa tunafanyaje? Tunaingia ndani kumchukua au kuna namna unataka ufanye tumchukue mtoto?
Hapana, sina namna nyingine. Tutaingia wote ndani, lakini kukiwa na maswali mengi nitakusingizia kuwa wewe ndio ulikaa na mtoto alafu akakukimbia amekuja kwao.
Hapana mkuu, hiyo sio mbinu nzuri kiukweli. Tuseme tu ukweli bwana.
Nye, mnafanya nini getini kwangu? Na nyie ni akina nani?
Samahani kaka, sisi kuna mtoto wetu amepotea, lakini amekuja humu kwa sababu hata mara ya kwanza nilikuja kumchukua humu ndani, lakini nilimwachia huyu mwenzangu, sijui amejichanganya vipi, huyu mtoto amemtoroka, amerudi tena. Samahani kama hutojali, tunaomba utupatie.
Alafu kakaangu, kama utakuwa na smartphone, nilikuwa naomba tufuatue picha na hizi nguo zetu za kichawi. Nilekejage dunkulone mayokwe, nilekejage.
Ili maana ndauli.
We dada, umesema kwamba mtoto wenu amepotea. Maana yake ni mtoto wenu wote wawili au kuna mama yake kati yenu? Na ni nani?
Ah, ni mtoto wangu mimi hapa. Naomba tu unipatie kaka, ili tuwahi kuondoka, maana tunaishi mbali kidogo.
Jamani mwadawa, muogope Mungu.
Basi sawa, haina shida. Kwa kuwa umesema wewe ni mamake, basi twende nikukabidhi mtoto, yuko hapo ndani. Naomba unifuate. Kabla sijakupatia mtoto wako, kuna maswali machache naomba nikuulize ili niweze kujiridhisha kama ni mwanao kweli au kuna namna nyingine inafanyika. Umesema mtoto wako ana umri gani?
Ana miezi kama 10 kwenda 11 hivi.
Sawa. Jinsia yake?
Ni wa kiume.
Wa kiume. Vizuri. Mwonekano wake, nazungumzia rangi ya ngozi yake, anafananaje?
Kaka, naomba tu nipatie huyo mtoto. Ni mwanangu. Kwa sababu hata awamu ya kwanza nilikuja kumchukua kwenye hii nyumba. Maana naona maswali yamekuwa mengi kaka. Wewe nipatie niwahi kuondoka. Nimekwambia tunaishi mbali.
Basi sawa, hamna shida. Nisubiri hapo hapo. Ngoja niingie ndani nimchukue afu nikuletee.
We mtoto, naomba ukae hapo utulie. Mimi kesho na mtihani. Nataka nijisomee. Sitaki unidisturb. Alafu sitaki unisumbue kabisa. Mimi sio mama yako wala baba yako. Kaa utulie. Mshenzi wewe. Kesho mtihani wa Kiswahili ndio unaanza. Ngoja nijisomee hivi. Haya maswali ya nomino haya ndio yanayotokaga sana. Nomino. Nomino ni ma nomino. Nomino ni ma nomino.
Nomino ni maneno yanayotajwa.
Yanayohusu majina ya vitu, watu na mahali.
We mtoto, ina maana unaweza kuzungumza? Na umejuaje maana ya nomino?
Hapana, siwezi kuongea, ila nimeona nikusaidie ili kesho usifeli mtihani.
Mkuu, mbona umetoka unakimbia? Haya, unakimbia nini kule ndani? Nini kimekukuta?
Kisado, mbona unanifurahisha? Aya, nikuulize na wewe ulikuwa unakimbia nini?
Ah, mimi nilivyoona unakimbia, nikaona labda kuna hatari na mimi nikimbie, ndio maana niona nakimbia.
Sasa unavyoniuliza, yule baba ni mjinga sana. Yaani amenitoa pale, ameniambia twende nikakupatie mtoto wako. Nafika pale ananitokea na panga. Yaani hata sielewi. Kwanza si amefikiria nini mpaka amefanya hivi.
Mkuu, hizi ni dharau kabisa. Mtoto mdogo kama yule anakukimbiza wewe na panga. Otutujaga getu nyandu uyu. Ngoja kadomfundishe gekaise domano wologi.
Ni kweli. Zile dharau. Tena dharau kubwa sana. Sasa mimi nataka nimuoneshe adabu. Yaani nachukua kwa pamoja, naweka kwenye mguu. Na nachukua mguu mwingine, naweka kwenye kwapa. Atashika adabu.
Kumbe ndio mpango wao. Sasa hawataweza hilo.
Mbona sio kawaida yangu kuota mchana? Yaani nimekuja nimekaa hapa, nimepitiwa kidogo na usingizi. Mbona nimeota njozi mbaya sana? Hii njozi ina maana gani? Alafu hichi ambacho kimefungwa kwenye mfuko, mbona sijakiona? Kitakuwa kitu gani hasa?
Samahani wifi yangu kwa kukuchelewesha. Kama nilivyokuambia, kuna kitu nataka nikwambie. Nimekuletea zawadi. Umeiona hii hela? Tena ni 2000. Nataka ukatumie shuleni siku ya leo. Chukua.
Wifi, umenipa hela leo? Alo, umenisurprise sana. Ni muda mrefu sijaenda na hela shule. Huko shuleni mimi ndo naonekana mtoto wa maskini. Huko shuleni mimi kila kitu nasema, yaani mimi kazi yangu ni kuomba tu sana. Lakini leo hii, bosi mimi nitanunua kila kitu huko shuleni. Nitakuwa na machawa hivi. Asante sana wifi yangu.
Najua utakuwa unajiuliza maswali mengi sana. Kwa nini leo nimekupatia hela? Lakini kuna kitu nataka unisaidie. Nataka umchukue huyu mtoto. Unavyoenda shuleni, ukifika njiani umwache huko huko. Tena sio njiani tu.
Mitadi ya shuleni shuleni pale, najua watu watakuwa wengi. Nataka achukuliwe na watu wengine, na kama ikishindikana, mwache kwenye ile lodi kubwa pale. Nimeshamchoka humu ndani. Huyu mtoto ni ananichefua, ananikera kiukweli, simtaki hata kumuona. Hicho ndicho nilichokuwa nataka nikwambie na unisaidie pia.
Yaani wifi yangu, kwa hilo hata usijali. Yaani bila hata kuniambia, mimi mwenyewe ningemchukua ningeenda kumtupa kwa sababu mimi mwenyewe ananiuzi, ananikera humu ndani. Yaani namchukia. Kaka kila kitu mtoto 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 ndo nani? Humu ndani sasa hivi hatuli vizuri, humu ndani sasa hivi hamna amani kwa sababu ya huyo mtoto. Alo wifi yangu, kwa hilo umejigundulia. Mimi mwenyewe nilikuwa natamani muda mrefu sana mtoto atoke humu ndani. Kwanza ana hasara gani? Sio ndugu yetu. Ana faida yoyote humu ndani? Tumemuokota tu. Anafanya nini humu ndani? Afe tu. Mwenyewe hata simtaki. Aende tu huko sehemu nyingine. Yaani nilikuwa natamani hata siku moja nimtilie sumu afe humu ndani. Simtaki. Fanya tu hivyo. Kwani kuna hasara gani? Mlete, mimi naenda kumtupa tu huko.
Safi sana wifi yangu, hicho ndicho nilichokuwa nakitaka. Sasa tusipoteze muda, maana kakako anaweza akarudi, alafu mpango wetu utakuwa hujatimia. Ngoja nikuletee mtoto.
Ah. Alo, hii kazi ya kutupa watoto ni nzuri sana. Yaani kwenda tu kumtupa mtoto yani kwa dakika ngapi tu? Hadi 2000. Alo, natamani arudi tena. Ili siku nyingine nipewe tena 2000. Mbona kazi nyepesi sana. Naenda tu kumwacha huko, mimi naenda zangu kula 2000 shuleni.
Mkuu, kwa mbio hizi bila shaka unakotoka kuna mauchele. Umekuja kunichukua tule tukale, si ndio?
Yaani ushaanza kunikera wewe mtu wewe. Yaani kila siku wewe mauchele, mauchele, mauchele. Tunachoka na mauchele yako hayo. Kisado, matumaini ya kumpata mtoto nayaona sasa. Hivi ninavyokuambia, nimepima kwa darubini yangu. Yule mtoto pale nyumbani hayupo. Ila kuna mwanafunzi nimemuona amembeba yule mtoto. Sasa natakiwa nimfuate. Sijui umenielewa?
Mkuu, tulia hivyo hivyo. Mimi nataka nikuulize, uli na uhakika womo mwaniki ng'unuyo ikiko buchaga mwana etizobiza kutilo shughulu ene oniwela buchaga mwana kosho buchaga gogo. Haya,
Kisado, hamna gogo hamna nini. Nina uhakika kabisa. Na nimepima kwa darubini yangu. Nimemuona mwanafunzi amembeba yule mtoto. Na mtoto ni yule yule. Sasa mguu kwa mguu namfuatilia yule mwanafunzi. Yaani akimweka tu yule mtoto chini kama mwewe na kifaranga, fyu, napita naye. Nisubiri hapo hapo nakuja. Sasa na hizo akili zako mbili. Hizo akili zako mbili na nusu. Nikukute haupo hapa. Utanijua mimi ni nani. Sikuonei huruma kama ninavyokuoneaga huruma.
Supu hiyo.
Salma, asubuhi asubuhi unaenda shule, umebeba madaftari na mtoto. Unaweza ukaniambia huyu mtoto unampeleka wapi?
Kaka, kipindi natoka nyumbani mtoto alikuwa ananililia. Kwa hiyo nikaamua nimchukue niende naye hapo dukani kamnunulie biskuti alafu nimrudishe.
Kumbe una hela eh? Alafu umetoka kunililia shida zako eh? Sijui jana kaka, sina hela ya mtihani, walimu wanataka hela. Kumbe hela unazo, halafu unachezea. Aya, hiyo hela ambayo unaenda kununua biskuti iko wapi?
Hapana kaka, mimi sina hata hela. Ila wifi ndo alinipatia nikamnunulie mtoto biskuti.
Huoni kama unanidanganya?
Mimi kaka, ngoja tu nikwambie ukweli. Wifi alinipa huyu mtoto nende nikamtupe mbali, alafu ndo niende shule.
Mimi nilijua tu huu mchezo utakuwa umeupanga wewe pamoja na wifi yako. Mimi nizungumze vipi mnielewe? Huyu mtoto amekukosea nini? Eh? Kawafanyia nini kitu kibaya mpaka mnafikia hatua ya kwenda kumtupa, kwenda kumfanyeje? Wifi yako alishajaribu sana kufanya huo upumbavu. Nikakataa, lakini bado hausikii. Na umeamua kuungana naye. Haya, lete huyo mtoto hapa. Tembea shule. Toka mbele ya uso wangu.
Mume wangu, kumbe ulitoka na huyu mtoto. Maana nimehangaika kumtafuta lakini sijamuona. Ila siku nyingine unapotoka naye, jaribu kuwa unaniambia ili nijue kama umetoka naye.
Hivi wewe unaweza ukaniambia ni kitu gani kinachokusumbua? Kwa nini kila siku tunazungumza jambo lile lile? Yaani nimekuwa kama mwimbaji narudia wimbo ule ule kila siku. Nazungumza kitu kimoja lakini hutaki kunielewa. Huyu mtoto amekukosea nini? Inafikia hatua unataka kumuua. Unataka kumwangamiza mtoto wa watu mdogo. Amekula nini cha kwako? Naomba uniambie kwa nini nazungumza lakini wewe hutaki kunielewa? Unataka nizungumzie wapi?
Mume wangu, mimi sijafanya chochote kile. Kama unavyojua mume wangu, huyu mtoto ana tabia za ajabu ajabu sana. Mara anapotea, mara anaonekana, mara anapotea, mara anaonekana. Lakini mimi nakwambia kweli, sijafanya chochote na siwezi kufanya hivyo. Mtoto mwenyewe bado mdogo huyu. Kwa nini nimfanyie mambo ya ajabu ajabu? Ni ukweli huo nakwambia.
Kwa hiyo unafikiri mimi ni mtoto mdogo? Sielewi kinachoendelea? Naelewa kila kitu unachokifanya. Mimi nimekutana Salma, kambeba mtoto. Nilipomdadisi yeye ameniambia kila kitu. Naelewa mipango yote umeipanga wewe. Umemkabidhi mtoto aende amtupe mbali ili uwe huru humu ndani. Kwani mtoto amekulia nini wewe? Nikwambie mara ngapi, nitumie lugha gani uweze kunielewa kwamba sitaki ufanye unachotaka kukifanya? Kwa hiyo unanidharau mimi kwa sababu nazungumza kwa maneno. Sasa tunakoelekea wewe mwanamke, nitazungumza kwa vitendo. Naomba uniambie kwa nini unaamua kumshirikisha Salma kwenye ufuksa na ushetani wako?
Lakini mume wangu, mbona unashindwa kunielewa? Mimi sijafanya hivyo. Kwa nini unaning'ang'aniza nikubali ukweli ambao sijaufanya? Mimi nakwambia tu, Salma anampenda sana huyu mtoto, na ndio maana leo mama kumchukua na kuondoka naye. Ila mimi
Kimya! Hivi unaniona za mwamwa? Hazinitoshi? Umefanya kosa na kuuliza swali, hata badala ya kusema basi nisamee nimekosa, wewe unaendelea kujitetea upumbavu. Unaendelea kunidanganya mimi, kuniona kama mtoto. Wewe unanidharau eh? Kumbe unijue mpumbavu wewe. Sasa nisikilize. Huyo mtoto atasababisha ndoa yako ione chungu. Utaiona ndoa yako ni chungu chungu kama shubiri. Mpumbavu mkubwa. Kila siku mimi nizungumze neno lile lile, nazungumza kitu kile kile, lakini hutaki kubadilika. Unataka nizungumzie wapi wewe mpumbavu wewe? Eh? Nakuuliza, unataka nizungumzie wapi?
Mume wangu, naomba tu nisamehe kilichotokea. Ni kweli nimefanya kosa kumpatia mtoto Salma aende akamtupe, lakini inakuwa ahidi haitajirudia tena. Mume wangu, nimekosea, naomba tu nisamehe. Kweli tena sitarudia. Naomba unisamehe mume wangu.
Nisikilize wewe mwanamke. Unisikilize kwa makini, unielewe, tena uunderstand kila ninachokwambia. Hili jambo nalizungumza leo kwa mara ya mwisho. Siku nyingine ukirudia tena kufanya upumbavu kama ambao ulikuwa unataka kufanya, sitakuvumilia. Hii ndoa itakushinda. Hii ndoa itakuwa chungu kwako. Sitaki kuzungumza sana. Kitakachofuata ni vitendo. Utajua hujui. Panya buku wewe.
Mume wangu, mume wangu jamani, naomba tuzungumze basi.
Ah, wifi yangu huyo. Sasa ungesubiri nitoke shule nikusaidie saidie kufua. Wifi, mbona niangalia hivyo? Kama tuna ugomvi.
Sitaki uniambie sana au sitaki maelezo mengi kutoka kwako. Naomba 2000 yangu leo kupatia ukatumie shuleni.
2000? 2000 ipi tena jamani? Wewe umenipa ile hela nikatumie shuleni na mimi nimeshaitumia.
Nilikupa ile pesa kwa sababu na kwa kazi maalum. Kazi umeshindwa kufanya. Sitaki maelezo mengi. Tuachane na hayo yote uliyoyafanya. Kwa nini umeamua kunichomea kwa kaka yako?
Mbona mimi sijamwambia chochote kaka? Kipindi nataka niende kumtupa yule mtoto, nilikutana naye njiani. Alimchukua tu yule mtoto na mimi hata sikumwambia chochote. Labda yeye kajiongeza tu.
Kwa hiyo yeye ni muongo. Yaani akurupuki tu aje aseme wewe umemtuma Salma akatupe mtoto, si ndio? Hivi wewe Salma, wewe unanichukuliaje mimi? Unaniona sina akili eh? Au ni mjinga eh? Nimeipenda hiyo ya leo. Ila zamu yako itafuata. Nitakuonyesha kazi. Kwanza sitaki hata kukuona kwenye macho yangu. Naomba toka. Toka! Kione kwanza. Miguu ile kama fito za genge. Ovyo, yani kinanichefua mimi hiki.
Mkuu, nimekutazama kwenye darubini yangu. Naona kabisa una mawazo. Unawaza nini? Ah, lakini bila shaka utakuwa unawaza kama mimi. Wewe unawaza mauchele. Maana toka ufike hapa haujawahi hata kula. Si ndio eh?
Muda wote kwa nini unawaza ujinga tu?
Haufikirii hata kidogo kilichokuleta huku. Eti Kisado, ni kweli mimi na mawazo. Yaani naona kabisa cheo kinaondoka mbele ya macho yangu nikiwa nakitazama hivi. Yaani nachanganyikiwa.
Mkuu, mimi nimepata wazo. Unaonaje mimi nikaenda kwenye ile nyumba? Maana najua tu hawawezi kukosa kupika maochele. Sasa nikifika pale naambia hivi, mimi naomba kazi, nataka nimlee huyo mtoto. Watanipa tu. Wakishanipa sasa, namlea mtoto kidogo, alafu nakula mauchele. Nitakuwa nakata matonge, maana njaa itakuwa inaniuma. Nakata matonge makubwa makubwa. Baada ya hapo nakuletea mtoto. Unaonaje hiyo?
Yaani wewe ukiongea jambo mpaka uongee na utumbo. Lakini hata saa mbovu kuna siku inasema ukweli. Katika hayo uliyozungumza kuna jambo nimelipata. Hapo inatakiwa tumtafute mtu ambaye amezoea kuingia kwenye ile nyumba. Tujibadilishe katika umbile lake. Kisha tuingie mle ndani tuweze kumpata huyo mtoto.
Ah, alafu kweli mkuu. Lakini sasa tusiende wote. Nitaenda mimi.
Uende hivi na akili zako hizo zinazoimba kila muda, uende wapi?
Odi. Odi.
Mdogo wangu, umeanza lini tabia kugonga mlango? Hii sio kawaida yako. Huwa ukitoka huko ukija moja kwa moja mpaka ndani. Lakini kwa nini leo uje ugonge mlango?
Amna dada. Ujue siku zingine nikifikaga hapa huwa nasikia angalau hata mnaongea na shemeji. Lakini leo pamekuwa kimya sana. Kwa nikaona bora nigonge. Yawezekana mtakuwa mmepumzika.
Sawa. Na vipi kuhusiana na safari ulioenda? Uliniambia kuna sehemu unaenda, lakini naona umewahi sana kurudi. Umefanikiwa?
Amna. Hata mimi pia sikutarajia kama nitawahi kurudi hivi. Lakini ndio hivyo. Imetokea tu nimeenda haraka. Nimefanikiwa, nimerudi.
Sawa, karibu ndani.
Ina maana huyu mdogo wake atakuwa ameenda wapi? Mungu wangu. Atakuwa hajanishtukia kweli? Kuna uwezekano mkubwa sana kunishtukia. Ila atajua mwenyewe bwana. Dada, mimi nimekuja hapa. Sitachukua muda mrefu sana, nitaondoka. Maana nimekuja tu mara moja kuwasalimia. Nimesikia kuwa mmemwokota mtoto.
Yuko wapi?
Mdogo wangu, hizo taarifa amekupatia nani? Kama sisi tumeokota mtoto.
Ili nalo mbona lina maswali sana? Au litakuwa limenigundua? Ila haliwezi kunigundua.
Niambie, umejuaje?
Shemeji ndo ameniambia kuwa kuna mtoto mmemwokota, ila na maajabu ajabu.
Ni kweli tumemwokota mtoto, na sio maajabu ajabu tu, yaani wa mauzauza. Kiufupi haeleweki. Lakini kinachonishangaza, kwa nini Sela anaendelea kung'ang'ania huyu mtoto? Kila ninapojitahidi kumtoa humu ndani, lakini Sele bado anaendelea kung'ang'ania. Kiufupi nashindwa hata kuelewa.
Sasa sikiliza nikwambie dada yangu, mimi hapa nina uwezo wa kumtambua kama mtoto ni wa shemeji au sio wa kwake. Yaani nikimuona tu nitamjua. Kwa mimi ningekuomba kitu kimoja, nenda kamchukue mtoto ili mimi nimwangalie. Kama ni wa kwake kweli shemeji, nitakwambia. Lakini pia kama sio wa kwake, nitakwambia. Nenda kamchukue.
Sawa, dakika moja.